Tunataka kujua labda hukumu ndio imefutwa rasmi sasa. Je, huenda kuna hatua zozote umepanga kuzichukua? Maana ulikuwa ushakaa gerezani kwa muda wa miezi 5 kabisa.
Kwa hatua ya sasa ninachoweza kusema ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa kilichotokea kwa hatua ya leo ya mahakama, kwa sababu nakumbuka wakati tulivyotoka gerezani nilisema kwamba tulifungwa kiholela na kuachiwa kiholela. Sasa Mahakama Kuu imetusaidia kuthibitisha hilo, na pia Mahakama Kuu imesaidia kuonyesha kwamba bado kuna majaji na mahakimu ambao wanasimamia haki, kitu ambacho ni msingi sana, kwa sababu haki huinua taifa. Kwa hiyo kama tunaendelea kuwa na majaji pamoja na mazingira yote, kama bado tunakuwa na majaji na mahakimu ambao wanasimamia haki, basi tunao basi watu bado ambao watasaidia kuinua taifa. Ya zaidi, hukumu hii ni faida kwa demokrasia, uhuru wa kuongea na masuala ya utawala bora. Kuhusu nini kinachofuata, ngoja nikae na nitakaa na mawakili wangu, viongozi wangu, kwa sababu hili swala sio personal. Unajua kufungwa mimi sio kwamba nilifungwa mimi kama mwili, kama person. Ilifungwa demokrasia, ilifungwa, uliingiliwa utawala bora. Kwa hiyo effect yake ilikuwa kwa watu wengi sana. Kwa hiyo siwezi kuwa selfish kusema tu kwamba nimeamua nitafanya hivi. Kwa hiyo nitakaa na viongozi, nitakaa na mawakili, tutaangalia hatua gani inafuata kwa nia ya kuzuia hichi kitu kisifanyike tena kwa mtu mwingine, kwa sababu mtu kama mimi ni mbunge na special status. Kama naweza nikafungwa kihuni kiholela, vipi maelfu ya watu ambao wako magerezani huko?